Na kiongozi wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amesema ana imani kwamba mahakama ya upeo itafutilia mbali matokeo ya uchaguzi wa urais.
Raila alisema wana ushahidi wa kutosha kubatilisha matokeo hayo.
Katika siku ya mwisho ya kampeni za uchaguzi katika maeneo ambako uchaguzi uliahirishwa hadi siku ya Jumatatu tarehe 29,
Karibu baba, karibu Barasa.
Muungano wa Azimio la Umoja One Kenya uliandaa msururu wa mikutano katika kaunti ya Kakamega kuwarai wakazi kumchagua mwaniaji wa ODM kwenye uchaguzi wa ugavana wa Kakamega, Fernandes Barasa.
Azimio! Azimio! Azimio!
Akizungumza katika eneo bunge la Khwisero, kinara wa Azimio Raila Odinga alisema ushindi wa muungano huo uliibwa na kuwahimiza wafuasi wake kuwa watulivu wanaposubiri uamuzi wa mahakama ya upeo.
Tulidunga hiyo swara. Sini yetu. Sini yetu itakuja nyumbani. Mimi nasema kaeni, tembeni kama bila huzuni yoyote, bila wasiwasi. Manake sisi ni washindi, sawa?
Viongozi wanaoegemea muungano huo walisema wana imani katika kesi waliowasilisha mahakamani na kwamba haki itatekelezwa.
Sisi hatuogopi. Tumesema tunataka mahakama ikague kura ile vile iko, iamue ya kwamba sisi tulishinda na tuapishwe. Mnakubaliana na hiyo?
Wakiwarai wakazi kumuunga mkono Barasa, viongozi wa muungano huo walikosoa tume ya uchaguzi kwa kuahirisha chaguzi za ugavana katika kaunti za Kakamega na Mombasa.
Mimi kama Barasa nilipeleka Chebukati kotini, nikamwambia lazima watu wa Kakamega wachague gavana. Ametupatia tarehe 29. Watu wangu wa Lurambi, ikifika Monday saa 12 asubuhi tuende kwa mlolongo tupigie Barasa kuu.
Barasa wa ODM atapambana na Cleophas Malala wa chama cha ANC miongoni mwa wagombeaji wengine. Kamchemenza, Darubini.